Unasemaje kuhusu swala la kukopeshana mtu na mwenzake?
Mm. Mhm.
Eh? Kwa tetesi zilizopo inasemekana kwamba ukimkopesha mkeo au
Mm.
mke akimkopesha mume ile pesa bwana, yani bora uhesabie sadaka kwa sababu hairudi kirahisi.
Mm. Mm.
Yani sasa nataka nisikie ni mtazamo tu, mtazamo tu kwamba why kwa nini inatokea hivyo?
Mm. Mm.
Mbona tukikopa vikoba tunalipa tena tena, yani tunalipa bila kushurutishwa, tunalipa. Lakini mimi tumekubaliana, sizungumzia ni pesa ile ya kumpa sijui mkeo matumizi, nazungumzia ile pesa amekwambia bana ni soti 200,000, umeona, na kurudishia ndani ya wiki.
Mm. Mm. Takurudishia. Mm.
Yani nikipata tu hela yangu na kurudishia. Anapata hela na unajua amepata hela, lakini hakurudishi.
Anajikausha eh. Kiukweli Irene, haikupaswa kuwa tatizo.
Mm.
Haikupaswa kuwa tatizo. Swali la kujiuliza kwanza, kwa nini mtu anakopa?
Mm.
Ni kwa sababu ana matumizi makubwa au ana mahitaji makubwa kuliko uwezo wake wa kiuchumi.
Mm.
Swali la pili ya kujiuliza, anakopa, ana uwezo kiasi gani wa kurudisha?
Mm-hmm.
Sawa?
Mm-hmm.
Watu wengi huwa wanakopa, lakini kiukweli namna ya kurudisha.
Lakini huyu ni mkeo.
Tunaenda taratibu, ndio eh? Ni mke wako, tunazungumzia mke wako, haina shida.
Mm.
Kwa hivyo hayo ni mambo ya kuyaangalia kwamba kama anakukopa manake tayari ana operate nje ya kiwango cha bajeti ya maisha yake.
Mm-hmm.
Jambo la kwanza.
Mm.
Jambo la pili, ana uwezo wa kulipa. Sawa. Jambo la tatu, kukopana hakupaswi kuhusisha swala la hisia na mapenzi.
Mm.
Kukopana ni jambo la kimkataba, sio swala la kimapenzi na kimahusiano.
Yes. Mm.
Shida ni kwamba kwenye ndoa nyingi siku hizi kuna kitu tunaita manipulation, yaani unacheza na akili ya mtu kwa ajili ya personal gain, kwa ajili ya manufaa binafsi.
Mm.
Unajua nikimwambia naomba kwa ajili ya jambo fulani, na hilo jambo hutaki ajue, au atataka kujua na hutaki ajue, unaona okay, ngoja nimwambie anikopeshe, halafu tutacheza naye kwa sababu namudu, na akinilazimishia unakuwa ugomvi, alafu akutakalika, afu ataizila hiyo hela, afu ndio imeisha hiyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Usichojua ni kwamba michezo kama hiyo itakuingiza kwenye matatizo siku moja, kwamba unaweza ukawa na shida serious na mwenzi wako akawa amekulebo kama wewe ni mtu ambaye ukikopaga hurudishi, alafu itakuja kukukost.
Urudishi. Mm.
Sasa mimi nisitoe jibu la moja kwa moja, lakini katika masuala ya kukopeshana pesa ndani ya mahusiano ni vizuri kila mmoja akamuelewa kwanza mwenzi wake ni mtu wa namna gani kwenye swala la hela.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kwenye hela. Mm.
Tunajuana. Tunajuana kabisa, tunajuana. Kwa kama wewe unajua huyu mwenzi wangu ni mtu ambaye akisema nikopeshe, actually ndio staili yake ya kuomba. Sawa eh? Akikwambia nipe 200,000, mwambie 200,000 sina, lakini nakopesha 50,000. Moyoni mwako wewe assume kwamba hiyo ni sadaka nimetoa.
Haitarudi.
Ehe.
Mm.
Lakini usiseme kwamba usijizime data kwamba anampa 200,000 atarudisha, utaleta tu mgogoro. Okay? Lakini kama unaamini kwamba mwenzi wako ni mwaminifu katika hilo eneo, mkopeshe. Lakini pia hata maandiko jamani anasema msikopeshe. Yaani msikopeshe, inasemaga msikopeshe. Wewe ukifanya fanya tu kama umetoa, hata kama ni kweli umemkopesha, lakini moyoni mwako hiyo hela itoe kama unataka kumaintain amani na huyo mtu. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu inawezekana wakati mwingine akawa na uwezo wa kukulipa au nia ya kukulipa akakosa uwezo wa kukulipa, au akawa na uwezo wa kukulipa akakosa nia ya kukulipa, au kuna vitu vikatokea hapo katika akadelay kukulipa.
Mm-hmm. Mm.
Msije mkajikuta mkatengeneza mgogoro kwenye familia yenu kwa sababu hiyo.
Lakini sasa hapo wameshindwa kunilipa au wamefanyaje, huwa anaassume kwamba utamuelewa.
Sasa hiyo kuassume sasa wewe unakuwa sasa sio sawa.
Kwa hiyo hasemi bwana, nakumbuka ile, lakini labda mambo yangu 1 2 3. Mtu anaassume tu kwamba kwa vile huyu ni mume wangu atanielewa.
Anapaswa kunielewa, anapaswa kunielewa.
Kwanza naye anapaswa kunielewa.
Sasa ndugu watazamaji, naomba wewe ambaye ni mkopaji kwa mwenzi wako, naomba nimsaidie kumsemea hakuelewi.
Kama ulisema unamkopa, basi fanya utaratibu umlipe pesa yake. Otherwise kama hujamlipa hako ni kadhambi kama dhambi zingine. Yaani kama utaenda kwa nabii akuombee madeni yako yafutwe na hilo la mme wako au mke wako, na lenyewe linatakiwa lifutwe. Otherwise kama sio kufutwa, lilipwe. Kwa nini? Kwa sababu kama ungekuwa swala ni kutaka hela, ungeomba hela.
Paswa lilipo. Yeah.
Kama angekunyima basi ulipaswa kumuelewa kwa kukunyima. Lakini swala la wewe kumkopa alafu ukatarajia atakuelewa kwa kutokumrudishia, wewe na yeye wote mna matatizo.
Yes.
Usiniambie kwamba nilimkopa kwa sababu nilijua hatonipa, kwa hiyo nikamdanganya ili anipe, alafu anatakiwa kunielewa. That is very unfair.
Yeah.
Right.
Yeah.
It's very unfair.
Yeah, sasa hivyo vitu vidogo vinatokeaga humu ndani, alafu mtu anakuwa anakereka, yani inaongeza friction isiyokuwa na maana.
Ya ukweli mimi nadhani swala la uaminifu ni swala ambalo linapaswa kuwa kila eneo. Yaani kama wewe ni mwaminifu, tu kuwa mwaminifu. Hata kama ni swala la mapenzi, la ndoa, la nini, kwa nini usilipe hiyo hela ili mwenzi wako ajue kwamba wewe ni mwaminifu?
Ni mwaminifu.
Kwa inawezekana mimi naweza nikasema kwamba okay, mke wangu kanikopa hela, nimempatia hela, amenirudishia. Siku ananirudishia, alafu namwambia basi hii nusu baki nayo nimekupatia kwa sababu tayari nishaitoa moyoni, kwa hiyo sihitaji, basi nusu baki nayo, yote baki nayo.
Unamwambia Yes.
Ni bora mimi nifanye hivyo kuliko yeye ananiambia mwana wewe nielewe tu.
Yes. Kuliko assume kwamba unamuelewa.
Yeah, hizo ni mind game ambazo kwa kweli sio sawa.